Na wakati ambapo ukimwacha mtoto kufanya maamuzi kunaweza kukamsaidia kujenga kujiamini. Kuna madhara mengi, na kwa sababu tunachoamini ni kwamba mtoto ama watoto kwa ujumla wanakuwa na positive image juu yao wenyewe. Kwa hiyo mtoto anajua anachokifanya na mtoto huwa anajaribu kuonyesha kila alichonacho. Tunasema kwamba mbali na mtoto kuwa na positive image, pia mtoto tunasema watoto wanakuwa na mara nyingi wanafanya kwa kujaribu. Ndio tabia ya watoto, huwa wanafanya mambo kwa kujaribu. Sasa utakuta anashiriki kufanya jambo fulani. Sasa sisi kama wazazi tunapaswa kuangalia ni jambo gani anafanya. Kama ni zuri, tunampa maneno ya kumfariji kwamba aendelee nalo, ni jambo jema. Lakini kama ni baya, tunakatazwa sasa tusitumie lugha ambazo zinaweza zikasababisha kumkatisha tamaa mtoto. Kwa mfano, lugha za matusi, ukali, haitamsaidia kuona kwamba anachokifanya ni kibaya. Na mtoto anapofanya anajua kwamba ni kibaya, huwa saa nyingine anajaribu kuangalia nini kinaweza ikatokea. Kwa sisi kama wazazi ni lazima sasa tumuelekeze kwa lugha nzuri tu jambo gani jema la kufanya, tukiwa na mtazamo chanya kwa pamoja kwamba ni wapi mtoto afanye maamuzi na ni wapi mtoto asifanye maamuzi, tunaweza kumjenga mtoto mwenye kujiamini na ambaye anaweza akawa ni mtu muhimu baadaye kuwa kiongozi ama mtu ambaye anafanya maamuzi sahihi zaidi.